Well, natumaini uko poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine na wasaa mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Huyu hapa ambaye niko naye right now ni Sabra Mame the Brand, mke mkubwa wa Isihaka Mtoro ama mke mwenza wa Queen Darlin. Say, kama unavyofahamu hii nyumba ina vita sana. Yaani huu ukewenza ni ukewenza ambao kabisa kuna watu wakiangalia maisha yao hawa wanasema kwamba kweli hakuna ukewenza ambao una usalama au una raha. Ukiwa na mke mwenza, I mean, lazima hautofurahia ndoa. Lakini kuna wale upande mwingine wanasema unaweza ukampata mke mwenza mzuri tu na mkaishi wote salama kabisa bila adha yoyote wala kashikashi zozote. Lakini ukewenza ama mke mwenza wa Queen Darlin, kusema ukweli, kumeonekana kuna shida katika yaani hawana maelewano mazuri na kila mmoja kwa upande wake anamkataa mwenzake. Kwanza Queen Darlin alishawahi kusema kwamba hamjui Sabra, yeye anamsikiliza, anamsikia sikia tu. Lakini pia hata Sabra alishawahi kusema kwamba yani tuseme yani hampendi, anamchukia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba si maisha mazuri ambayo wanaishi. Story nyingi sana tumepata kuzisikia tangu Queen Darlin aolewe na Isihaka Mtoro kama mke wa pili na mke mdogo. Tukaona kabisa kuna vitu ambavyo Isihaka amevipunguza kwa mke wake mkubwa, lakini Isihaka mara kwa mara alikuwa akizungumza kwamba hivyo mnavyofikiria ni sivyo, mimi ninavyofahamu kwamba wake wote nawapa haki sawa, kwa sababu hata dini hairuhusu uongeze mke alafu uongeze upendo kwa mtu mmoja tena umpendelee mtu mmoja alafu mwingine usimpendelee, wakati ilhali ni wewe mwenyewe umependa kuwa na wake wawili. Sasa Sabra Mama the Brand, ama Sabra the Brand ametuambia kwamba yeye na Isihaka Mtoro hawaachani ng'o. Aise, bi mkubwa amecharuka kisawasawa kupitia Insta story yake. Kuna watu wengine walikuwa wanajiuliza, sasa Sabra, vitendo vyote hivi ambavyo anakufanyia Queen Darlin ama kwenye kuishi na kwenye ndoa ambayo haina amani, si bora tu uondoke, uombe taraka uondoke, ama utafute maisha yako mengine, kwa sababu kama mtoto tayari nasemekana unaye mtoto mkubwa tu, na Isihaka pia tayari sasa hivi ana watoto wawili, haina haja tena kung'ang'ania sehemu hiyo ambayo naona kabisa kwamba ni maumivu, uondoke. Sasa hapa ni kama amewajibu wale mashabiki wanaosema kwamba wewe ondoka tu, hauna chako hapo, kwamba yeye hatoachika. Na hapa anazidi kumnyima usingizi Queen Darlin, kwa sababu unajua homa ya Queen Darlin ni kuhusiana na huyu mwanamama kutokana na skendo za mara kwa mara ambazo anazi yani tuseme ambazo zinasikika. Sasa bana, tunafahamishwa kwamba Sabra alikuwa Insta story, I mean, kuna ile hali ya kwamba unamwambia mtu au unaruhusu mashabiki zako akuulize swali na unakuwa tayari kujibu. Sasa ameruhusu hivyo na watu wengi sana wamemuuliza kuhusu maisha yake ya ndoa, kuhusiana na Queen Darlin, kuhusiana na mume wake Isihaka, kwa sababu ndo habari ya mjini ama ndo skendo kubwa ambayo inazungumzwa sasa hivi. Maswali mengi sana yamejikita upande huo hapo. Sabra amesema bana, chakale dhahabu, afe ni mzike au nife anizike, yani ni kwamba hawaachani ng'o. Sasa hapa wewe unaona kabisa Queen Darlin akisikia majibu haya atakuwa kwenye hali gani, na yeye kama ampendi mke mwenza, ina maana kabisa hataki hata kumuona, anatamani leo kesho atoke ili yeye mwenyewe azidi kufahidi na kupata joto la mzee Isihaka vizuri. Anyway, ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya maswali na majibu ambayo alikuwa akiulizwa Sabra, na hapo hapo akawa anajibu. Kuna hili swali Sabra aliulizwa kwamba umeachana na Isihaka? Sabra akajibu akasema simuachi, yani hatuachani leo wala kesho, bado tupo tupo sana, maana chakale ni dhahabu. Aisee, na ni kweli kabisa chakale ni dhahabu, na ndio maana unaona kabisa vile vya kale vyote sasa hivi vinakuwa vinakumbukwa na vinatunzwa kabisa kwenye sehemu ile ambayo na hata ukiingia lazima uwe na kiingilio ili uweze kuona vitu hivyo. Tumeona kama kule Kaole Bagamoyo, tumeona pale Makumbusho ya Taifa kwamba kuna vitu vya kale lakini bado vinathaminiwa. Kwa hiyo anasema chakale ni dhahabu. Kwa upande wake anaamini kwamba mume wake bado yupo na anampenda kisawasawa. Kwa hiyo hizi drama zote ziendelee tu, lakini anaamini kwamba ndo anapendwa kuliko mke mwingine wa pili, akiamini kwamba cha kwanza ndio kinathaminiwa zaidi ama cha kale ni dhahabu. Ameulizwa kwamba umeachana na Isihaka, yeye akamjibu kwamba simwachi, yani hatuachani leo wala kesho. Hii ni ile kwamba afe ni mzike au nife anizike, ni kwamba hatutoachana daima, bado tupo sana, maana cha kale dhahabu. Akaulizwa swali lingine, are you still together with your husband? Akasema kwamba yani nasemaje, nikiachwa mtapata taarifa, ila mpaka sasa afe ni mzike, nife anizike. Pambe tu jamani, jamani, watu na maneno yao, watu na waume zao. Huyu kamuuliza bado uko pamoja na mume wako? Akamjibu akamwambia yes, nasemaje, nikiachwa mtapata Taarifa. Yaani kwamba ikitokea tu mimi nimeachika basi mtapata taarifa na nitakayethibitisha mimi mwenyewe labda. Ila mpaka sasa hawajaachana, na anasema kabisa kwamba amesisitiza afe nimzike, nife anizike, kwamba yeye tutakuwa pamoja mpaka nakishuhudia kifo chake hivi au akishuhudia kifo changu. I say, ina maana hii hawaachani. Huyu hapa anasema sasa kama mko wote si akupi akaunti yako. Ehe, Sabra akajibu akasema welcome December, labda atanipa hii December maana nimemaliza bed rest wangu, ila mume wangu ana wivu, mume wangu peke yangu. Jamani jamani. Anyway, huyu akasema eti ni kweli unavaga kigodoro dada? Ana wivu yule. Anamwambia kwamba hivi ni kweli unavaga kigodoro, kwa sababu Queen Darlin alizungumza vitu vingi, unaona kwamba alizungumza mengi sana kuhusiana na huyu Sabra, akasema kwamba anachepuka na video zake nyingi anazo, lakini mengine aliyozungumza kwamba anavaga kigodoro, kwamba ana shape kivile na mambo mengine kama hayo. Yeye akasema navaga mwenzangu, maana vimetengenezwa ili tuvae, anayetaka ruksa, haviuzwi kwa siri, vinaning'inizwa hadi raha kuvaa nako. I say, jamani, eti huyu ameuliza kwamba unavaaga kigodoro kwa sababu dada ana wivu yule. Ehe, yeye akasema anavaaga, yeye anasema anavaaga kwa sababu vimetengenezwa ili watu wavae. Hajaficha, amezungumza kwamba yeye ni kweli kabisa anavaaga kwa sababu haviuzwi kwa siri na sio kitu cha siri. Ni kwamba vinaning'inizwa, kila mtu anaviona jinsi vilivyo na ananua kwa hela yake kwa sababu ni raha kuvaa na kuwa nayo hiyo. Huo mshepo ama msambwanda. I say. Anyway, huyu hapa anasema si ulipewa siku 4, siku hizi umepunguziwa. Yaani vile ambavyo kipindi kile alikuwa anazungumza Isaka kwa habari ya kwamba kama huku ni wiki moja basi na kule inakuwa wiki moja, kama huku ni siku ngapi, huku pengine kunakuwa siku ngapi. Sasa hapa huyu amemuuliza si ulipewa siku 4, siku hizi umepunguziwa. Ehe, akamjibu akamwambia ushachanganya sasa, zile siku 4 zilikuwa ni yale mambo yale. Sasa ilipokuwa raha zinazidi ikabidi afute, maana mume wangu anapenda yope. Sasa sijajua yope amemaanisha kitu gani. Huyu hapa akamwambia mbona wewe haujitambi sana kama mke mdogo kwa mumeo na mna zamu za siku ngapi? Akamjibu akamwambia mi sina zamu, nikimisi tu ndo zamu yangu, nishasahau siku zenyewe, ila nikimisi tu ndo inakuwaga zamu yangu. Sasa kama kimisi kila siku kwamba anamhitaji mume wake, na maana kila siku atakuwa anaenda mume wake anaenda kulala kwake. Jamani, haya mambo. Anasema kwa habari ya kwamba wewe huwa hujitambi sana, kwa sababu tunamuona Queen Darlin mara kwa mara anaposti picha akiwa na mume wake, anajitamba sana, yani anazungumza sana kuhusu mume wake na ndoa yake. Sasa yeye na akamuuliza kwamba na mna zamu za siku ngapi? Yani unajua vile kiwenza lazima mtu muwe na zamu, kwamba huku akiwa huku siku ngapi na huku mwenzio anapewa siku ngapi. Sasa huyu anasema yeye ana zamu, ni kwamba kimisi tu hiyo ndo zamu yake ishafika na kashasahau siku zenyewe. Yaani ni kwamba kashasahau kwamba alikuwa wanapeana siku ngapi, ila kimisi tu ndo inakuaga zamu yake ya kwenda. Jamani, mambo ndivyo yalivyo. Sabra amezungumza kwa habari ya kwamba yeye hatuachana ngo, ni mpaka kifo ndo kitawatenganisha. Yaani kwamba afe nimshuhudie nimemzika kabisa, labda hiyo ndo itakuwa achana yetu, au nife mimi yeye anizike kabisa ndo itakuwa achana yetu, lakini otherwise mimi siwezi kumwacha kwa sababu naamini kwamba hata yeye ananipenda mimi ni mke wa kwanza. Unajua chakale ni dhahabu, hakiharibiki, kina thamani kuliko hiki cha sasa hivi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo jamani, ukiweza mtu ukiolewa mke mwenza inabidi ujiandae kwa mashindano yoyote, ujiandae kwa vita yoyote ile ambayo utakutana nayo. Lakini ni vizuri kujinadi, kwa sababu angekuwa mwingine angeshaonyesha kushindwa kitambo, lakini yeye ameonekana kwamba ni amejionyesha ule wanamke, yani ule ushupavu kwamba nang'ang'ana hapa hapa, hata kama yeye akiongea nini nami naleta hiki, nipe ngumi nami nakupateke, maisha yanaendelea, siwezi kukiri udhaifu kwa sababu hali halisi naijua. Sasa hatuwezi kujua mkweli kati ya Queen Darlin pamoja na Sabra ni nani, yani hatuwezi kujua mkweli kati ya mke mkubwa na mke mdogo ni nani, kwa sababu kila mmoja anamzungumzia mwenzake kivyake. Mwenye majibu ni mume tu ambaye anakaa tu na kuangalia movie na yeye sijui, na hisi anahisi kuchanganyikiwa, but anyway inabidi tu akubaliane na yote, kwa sababu hizi changamoto huwa zinatokea sehemu kama hizi, kwamba umeoa wake wawili watatu, umeoa mke zaidi ya mmoja, mmoja tu kwanza anakuzingua na kuumiza kichwa, sembuse kuwa na wawili watatu, unadhani utapata raha gani? Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, usahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.